Safi kabisa. Wazazi ambao mwaleta watoto wenu madrasa hii, ambayo kwa hakika mmemkabidhi watoto wenu Ustadh Shabani, niwatie nguvu kwamba hakuna mnachopoteza. Hawa watoto kwa jinsi tunavyowatazama watafika mbali sana na watakuwa msaada mkubwa sana kwenu kwa wazazi. Mimi pia ninao wanafunzi wangu, wanafunzi ambao ndio imekuwa chachu ya kuleta maendeleo katika kijiji cha Mbago. Nilipowaruhusu kutoka pale darasani kwangu waje wafanye dawa, walikuja kufanya dawa huko kina mama, lakini dawa hiyo ndio ikazalisha mambo yote haya. Baada tu kwamba watu tulikuwa tunafanya shift ya kuja kufyatua tofali hapa kila Jumapili, wanafyatua tofali, saa nyingine zinakanyagwa na ng'ombe, hawakukata tamaa. Mwisho wa siku, kwa dhamira zao na kwa moyo wao hawakukata tamaa, wakatokea wafadhili ambao kwa majina tunayahifadhi, wakaja wakaunawirisha msikiti kama unavyouona sasa hivyo. Lakini asili ilianza kwa shida na dhiki. Kwa hiyo Allah alivyosema inna ma'al usri yusra, ni kweli kabisa. Kila penye uzito mbele pana uwepesi, kila penye mlima nyuma mbele yake pana mteremko. Kwa hiyo usije ukakata tamaa kwa sababu mlima ni mkali sana. Kadiri unavyopanda mlima mbele pana mteremko. Hii dunia ni mlima, tukianza kushuka tunaelekea peponi, na Allah atujalie sote hivyo. Ndugu zangu tuliohudhuria, mgeni rasmi, tulipata historia hapa ya kuwasilimisha jamii ya Wasukuma wanaoishi mitaa hii. Hawa ni jamii ya wafugaji. Hawa ni miezi 9 tu toka wamesilimu. Tuliwasilimisha wako wengi, walikuwa 30, walisilimu na wake zao, tukawafungisha ndoa, wakatoa mahari upya, na leo wanaendelea na Uislamu na kuonyesha kwamba wanaendelea na Uislamu. Watoto hawa wamewaleta madrasa, wanasoma. Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Ombi kwa wale ambao bado wanadhani kwamba labda tunaigiza. Sisi hatuigizi. Hii ni dini ya kweli na ni dini ya haki. Sasa usije ukasita kwamba sasa umekuja kwenye hii dunia, Mungu amekupa ng'ombe bure, unalima mpunga unavuna bure, una afya yako umekaa nayo bure, unaendelea kutembea, unacheka, unafurahi, unamwacha Mwenyezi Mungu humwabudii. Hili ni kosa kubwa. Tunawaasa na tunawafikishia ujumbe kwamba leo umesimama, kesho utalazwa kaburini, na kaburini kule hautaulizwa ng'ombe wako, wala hautaulizwa mashamba yako ya mpunga na mahindi, wala hutaulizwa watoto wako. Utaulizwa juu ya nini ulichokifanya kwenye hii dunia. Kwa hiyo mama yangu ambaye bado hujaiona haki, kaka yangu ambaye bado hujaiona haki, nafasi ni hii. Sasa Hassan huyu kuna kipindi alikimbia hapa, kaja mjini kule anaomba kazi ya ulinzi. Nikaambia wewe, acha mambo hayo, ukalinde nyumba za watu, watu wamelala, wewe unakaa nje. Rudi Mbago, kasimamie dini kule. Akarudi. Huyu hapa, uongo kweli? Basi nikawa namsingizia. Yaani kutoka kwenye uongozi wa msikiti mpaka kwenda kulinda nyumba ya watu kwa rungu. Mimi nilimkatalia. Naambia ustazi, maisha ni magumu. Nikaambia inna ma'al usri yusra, nenda kakomae kule Mbago, Allah ataleta nusra, acha kulinda watu. Huyu hapa. Uongo kweli? Amesema kweli mwenyewe. Alitaka kuwakimbia Mbago hivyo kama mlikuwa mjui, lakini tumemrudisha. Allah ameleta nuru, akampokea ustazi yule pale. Nashukuru sana. Huyu ni katibu mahiri, katibu shupavu, katibu anayejitambua. Naye alisilimu. Ulisilimu wewe? Yeye alikuwa Muislamu toka zamani, lakini alikiri mwenyewe siku hiyo hapa msikitini. Alisema toka nimezaliwa mwisho wangu pipeline Mbeya mjini sipajui. Uongo kweli? Sema mbele yake. Na umri umeshakwenda hivyo. Sasa sijui kama atafika tena. Huyu hapa anapiga kazi nzuri, ni mwaminifu. Vijiji viko vingi, mheshimiwa mgeni rasmi, lakini kijiji cha Mbago kimepata nuru kubwa. Wamepita walimu wengi, walikuja kuchungulia wakaondoka, wakasema sisi hatufundishi Wasukuma. Sawa, tukasema hatukati tamaa, tukamleta mwingine akachungulia, akasema siwezi kufundisha watoto wasioelewa. Leo tumempata Ustaz Shaabani.
Kwa kudura zake Allah. Tena ustazi huyu bwana tumempata kwenye mazingira magumu kweli kweli. Huyu ustazi tumempata magereza ya Rwanda. Alifungwa huyu kwa kuonewa, aliwekwa ndani. Kwa hiyo mimi kutambuana na yeye ni baada ya kuanza kushughulikia kesi yake. Tena alipewa kesi mbaya, lakini tumeifuatilia, tukaishughulikia, tukaisimamia kwa uweza wake Allah. Alitolewa, alivyotolewa tukamleta kwenye msikiti huu. Leo imekuwa kheri kubwa. Imekuwa kina mama mnasemaje, ustazi anafaa afai? Bana, sisi nikawa nazungumza, shekhe toa ushuhuda bana. Huyu ustazi anafaa afai? Na kama afai mtuambie, sisi tunamtoa tunamleta mwingine, lakini amefika. Anafaa eh? Wanaosema anafaa simama kumuunga mkono ustazi wetu wote. Alhamdulillah. Shekhe, una bahati kubwa sana. Allah aendelee kukupa nuru na unacho kipaji cha kufundisha.
Niseme hivi, furaha yangu sana sana, mashekhe wangu Shekhe Ibrahimu na mashekhe wangu wote walio hapa, yani wamenipenda na wananipenda kila siku na hadhara zao, na kila siku wananialika na mimi nafika kwa moyo mmoja ili kupata mapenzi ya Allah, ili kusudi kesho yaumul kiyama basi tukakae kwenye kimvuli kizuri. Natoa asante sana na shukrani na furaha kubwa mno mashekhe wangu, kwa kweli kitu kama kimenivutia sana, hasa tukichukua kabila la Kisukuma. Naonaga kama ni gumu kufuata dini vibaya mno, tulishawishi vipi kutokana na lugha yao, lakini leo hapa nakuta alhamdulillah, mwalimu wangu Mwenyezi Mungu akujalie na kipaji hiki waeleze watoto. Najua tu hapa wenzetu sasa Wasukuma wamefurahi, na katika furaha hizo matunda nuru itazidi kutanuka zaidi.
Wakazi wa mji huu, yaliyofanyika sisi wenyewe ni mashahidi. Kikubwa ni kuyafuatilia na kuyatilia nguvu katika imani yetu na yakini zetu, na kama alivyotangulia Sheikh Ibrahim kwamba Mbago ilikuwa zamani ni Mbago jina tu, sasa hivi ndio imekuwa jina rasmi, imekuwa ni Mbago ya Waislamu ambao asili yao ni Wasukuma, msalie Mtume.
Wewe naombeni kelele.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametia nuru katika mji wa Mbago.
Wapenzi watukufu Waislamu wa Mbago hapa na majirani waliokuja kutoka Sonyanga na sehemu zingine, kazi hii iliyofanyika hapa sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika macho yetu ya kibinadamu tunaona kama labda tumefanya mchezo tu leo, lakini hii ni kazi kubwa tumefanya kuisukuma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Hapa Mbago napafahamu kwa muda mrefu sana. Hapa Mbago palikuwa ni mbuga tu hii, wanachunga ng'ombe hapa, mzee Lambwira hapa zamani.
Naam.
Lakini leo pamekuwa mji, kijiji cha kutosha, na watu wapo naweza kusimamisha jengo kama hili na watu wakaweza kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio jambo dogo hata kidogo jamani.
Naam.
Kwanza tuwashukuru wale wote waliokuwa wameweza kufanikisha hii kazi. Mwenyezi Mungu inshallah awazidishie na awape afya na awape afya na awastiri hapa duniani na kesho akhera.
Amin, amin.
Nalopenda kuwahusia, hii kazi tunayofanya inatakiwa tuendelee nayo. Isiwe haya maonyesho leo yamekwisha hapa, basi watoto hawaji madrasa, wazee hawaji kusali, wamama hawasali. Itakuwa ni jambo gumu sana na ni jambo baya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu natakiwa tushikamane na tukumbushane. Kama ukiona ndugu yako Muislamu amesilimu lakini hafiki msikitini kusali, mfate, mwambie kwa uzuri tu kwamba bwana, mbona we leo ukuja kusali? Twende tukasali. Ukisikia adhana, acha kazi yako, kimbia kuja kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndio tutaweza kuendelea. Lakini tukiwa tunakumbuka tu majaluba na kuchunga na kufanya biashara, basi hii kazi itakufa. Hii kazi inatakiwa kila siku watoto tuhakikishe wanakuja kusoma madrasa. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwisho wa mwaka huu Tutafanya maonyesho kama haya tena katika kata yetu hii, ili kuweza kutathmini watoto wanaendeleaje kusoma na mwalimu gani mbovu ambaye hafai kusomesha, tukampa nafasi na yeye akapumzika, tuweke mwalimu mwingine. Na hapa nafikiri mna shida ya majuzuu. Inshallah mwalimu, niambie unahitaji juzu ngapi tuweze kukuletea.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.